Hayawi hayawi, hatimaye yale majibu ya msimu uliopita waliokuwa nayo Young Africans wameweza kuyajibu vizuri kabisa. Jezi za klabu ya Young Africans zimetambulishwa, uzi wa maana kweli kweli. Msimu uliopita walizitengeneza mbili, lakini msimu huu siamini kama wana haja ya kutengeneza uzi wa pili, maana huu wenyewe unajitosheleza. Mimi ni Hassan Sadam kwenye meza ya Data Sports, ninaye Bakari Kasim. Bakari, kwema ndugu yangu?
Kama jana kama leo, alhamdulillah.
Amina. Nilikuwa nakwambia Young Africans kile kilichowakuta msimu uliopita, msimu huu siamini kama kitakuwepo.
Ya, tunaamini kwamba inawezekana wamejifunza kupitia makosa.
Inaamini wamejifunza kupitia makosa, lakini asubuhi hii ya leo nataka nikupe taarifa. Wakati Young Africans wanafanya jambo lao, ile ilikuwa ni 6 plus, ukiona ule mstari katikati wanaokekea 6, nikupe tu taarifa njema katikati ya hiyo 6 na ule mstari, naweza kukupa tu mtu taarifa njema kuwa tuna ruta safi za Yas ambazo zinapatikana kwa 250,000 hapa hapa Data Sports. Unaweza kuwasiliana na sisi ili uweze kujipatia ruta yako safi tukishirikiana na Yas ambazo zinapatikana kwa 200,000 alafu ni 5G, na unaweza ukaunganisha watu zaidi ya 30 mkaendelea kuburudika. Hili shangwe la Young Africans wakati huu uzi unatoka, mtoko wenyewe wengi wanaoita huu ni mtoko wa sikukuu, lakini huu ni mtoko wa kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi ambacho kitakuwa Agosti 9 katika uwanja wa Uhuru Benjamin Mkapa. Lakini na msimu mzima kuendelea, unaweza kuwa na internet yako safi ukaendelea kufurahia maisha.
Sasa unajua Hassan, umetoa taarifa bora sana. Miongoni mwa vitu ambavyo kama jamii inavipinga kwa kasi kubwa sana ni ishu ya ubinafsi na uchoyo. Sasa Yas wao sio wabinafsi, unaunga watu 30. Angalia huo msururu wa watu, kwa maana wamekataa ubinafsi. Ukiwa na ruta ya 5G ya Yas mnaweza mkatumia watu kidebe, nikitumia lugha hiyo, maana watu 30 sio watu wachache.
Kidebe tuseme watu wengi.
Watu wengi yani.
Young Africans wamezindua jezi zao mpya ambazo zitatumika katika msimu wa 27 26. Uzi kama unavyoutazama ndio huo hapo Young Africans. Simba walishamaliza ya kwao, Azam jana nao wakafanya ya kwao, Young Africans na wao wamemaliza sasa. Kumbuka design kikubwa ni kwamba ametoka Ufaransa, na miongoni mwa nchi ambazo zinasifika katika swala zima la designing, huwezi ukaacha kutoitaja nchi ya Ufaransa kwa vitu kama hivyo. Show za fashion nyingi zinafanyika Ufaransa sana, watu ndo madesigner wabunifu wengi wapo kule nchini Ufaransa.
Ya, wamekuwa na ubora na muendelezo wa Ufaransa, na wamekuwa na shule mbalimbali ambazo zinatoa madesigner ambao wanakuwa na creativity plus innovation kwenye shughuli ambazo wanafanya. Juzi juzi tu hapa tuliona wakina Louis Vuitton ambao waliandaa tamasha lao, ambao hii ni kampuni ambayo inahusika na mavazi na ubunifu kwa ujumla.
Ndio.
So kwamba Young Africans wameenda kuchukua sehemu ambayo ubunifu unapikwa.
Young Africans wameenda kuchukua sehemu ubunifu na kupiga. Alois Sagara nani, kumradhi kidogo nikuita Alois Sagara. Bakari Kasim, baada ya kutazama jezi hizi za Young Africans na msimu uliopita walikutana na tabu ambayo wakirudia jezi, walitengeneza jezi mara mbili, walitengeneza za kwanza hazikufanya vizuri sokoni, wengi wakizichambua kwa namna moja ama nyingine, baadaye wakatengeneza jezi za pili, lakini msimu huu siamini kama watakuwa na swala kama hili. Baada ya kulitazama hili jezi, unaamini Young Africans wamejirekebisha kiasi gani na wameona makosa labda yalitokea wapi kuja msimu huu kufanya vizuri zaidi?
Ya, ndugu yangu alinichanganya na Alois Sagara alikuwepo kwenye meza ya uchambuzi ya Data Sports kwa sababu labda aliona upara kama mzee Sagara hapo.
Ndio. Naam.
Sasa umeuliza swali zuri sana.
Ndio.
Nadhani Young Africans wanajua kwamba walaji wao wanataka nini.
Ndio.
Nikizungumzia walaji, nazungumzia audience, mashabiki, wanachama wa klabu ya Yanga ambao ndio wamekuwa wavaaji na watu ambao tunaita walaji, sababu ndio watu ambao wanahitaji kile ambacho Young Africans wanakizalisha. Ukiangalia Yanga kwamba wana demand kitu ambacho ni bora, kwamba wasipate jezi tu, wapate mtoko ambao unaweza kwenda nao sehemu mbalimbali, kwamba mkaenda baki familia sehemu yoyote, ukiwa na sehemu yoyote kwenda kupumzikia, hata kwenda uwanjani, kwamba mtu asitemu kama jezi tu, pia iwe na ladha ambayo mtu akivaa tunasema kwamba huu ni mtoko wa kihistoria.
Ndio.
Kwa hiyo Young Africans wameona kwamba jezi yetu inahitaji ubunifu huu na huu, na ndio maana ukiangalia jezi ya kijani, njano, unaona kwamba kuna ubunifu ambao Young Africans wameuleta.
Ndio.
So ni kitu ambacho naamini inawezekana ikawa sababu mojawapo ya watu kwenda kununua jezi kwa wingi. Na ukiangalia wana siku kama 3 au 2 hapa, hawana muda mrefu sana kuelekea kwenye siku ya wananchi.
Ya wananchi ndio.
Kwa hiyo ni muda ambao wananchi wanapaswa kwenda kushambulia vitu ambavyo vimetangazwa ili kuweza kujipatia jezi ya Young Africans. Nadhani hata kumleta huyu mbunifu kutokea nchini Ufaransa imeenda kuongeza kitu, kuna some impact ambayo ipo.
Ndio.
Ukitazama msimu uliopita na msimu huu unaona ile gap la ubora.
Ukitazama msimu uliopita na msimu huu kuna gap la ubora Young Africans baada ya sajili bora. Sasa ukishakuwa na wachezaji walio bora unahitaji jezi zilizo bora, ndio hii sasa Young Africans kila idara wamekamilika baada ya kufanya sajili kubwa za wachezaji wakubwa nyota nyota kutoka sehemu tofauti tofauti, na sasa wanakuletea jezi kali. Bakari Kasim, kuna swala la jezi feki limekuwa likiendelea kutesa soko hili la vilabu viwili vya Simba na Yanga. Leo mtu anatengeneza jezi, akitoka hapo anakutana mzigo wake tayari ushavuja.
Ya, nadhani yani hii sio kudhani, maanake imekuwa ni kitu ambacho kama unafuatilia miaka ya nyuma, alishawahi kuongea afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe alipoenda kulifumania kontena la jezi feki, tena sio zikiwa na Yanga tu, zikiwa na jezi za timu nyingine mbalimbali, lakini nyingi zaidi ni Simba na Yanga kwa sababu ndo zina mashabiki ambao huwa wanazihitaji.
Ndio. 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 Ndio.
Leo hii ukienda Karume unapata jezi kwa 5,000, wakati Yanga Africans imetangaza jezi 32,000 unaenda kuchukua ya unaenda kuchukua.
30 mpaka 45,000, ndio.
So nadhani kuna watu ambao sijui inakuwaje kwamba jezi imetangazwa leo tayari mtu ana container ndani kwamba je, huyu jezi aliiona wapi? Kwa hiyo ni kama unaona kwamba ni vitu ambavyo watu wameupanga mchoro wao ni tangia muda. Mimi naamini kwamba hauwezi kutengeneza jezi 500,000 ndani ya siku moja.
Ndio.
Yanga imetangaza jezi asubuhi hii hapa ya leo, tayari jezi feki zishaachiwa zaidi ya makontena mawili. Hizi zimetoka wapi? Huyu mtu alijuaje kwamba Yanga atakuja na idea ya jezi? Kwa hiyo unaona kwamba inawezekana ndani ya watu ambao wanahusika na hili swala la kutengeneza jezi kuna watu ambao wanafanya kwa maslahi yao binafsi, na hii inapelekea kwamba kumdogojesha yule ambaye amewekeza pesa yake kwa kutengeneza hizi jezi.
Ndio. Jezi, ndio.
Umezungumzia kwamba Simba na Yanga, tumemsikia Jerut akilalamikia hilo swala na hata GSM hajatoka front, lakini afisa habari wa Yanga amekuwa mstari wa mbele kwenda kuzungumzia hivi vitu kwamba kuna namna moja au nyingine vinaenda kuikwamisha timu.
Aliwahi kutoka
Wakati jezi imetoka, mimi kuna mami sikuwa mtandaoni, kuna mtu akanitumia kupitia WhatsApp akaniambia kwamba wata jezi Young Africans wametoa.
Ndio.
Sasa nilipoenda kuiangalia na Yanga kutambulisha kwamba nimeona jezi kali, lakini pale pale nakutana na clip ambazo tayari watu washavaa jezi feki. Kwa hiyo ni kwamba ni kama kuna watu tayari walishajiandaa kwamba kwa hiyo mzigo utakaotoka ni huu hapa, kwa ni kama wanafanya kwa maslahi yao. Nadhani kitu ambacho mamlaka zianze kudili na hivi vitu. Sijui watatumia jinsi gani kukabiliana na hili swala, lakini natamani kwamba wadili na watu ambao wanahusika na huu uzalishaji wa huu mzigo moja kwa moja pale unapotoka.
Young Africans imekuwa miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuwa vikitunza siri za jezi zao mpaka siku yenyewe ndipo jezi zinatoka, lakini upande wa pili jezi za Simba tumeona zimekuwa zinavuja kabla hata muda wenyewe. Lakini hili soko la kupigania swala la jezi feki limekuwa vilio kwa hivi vilabu vikubwa viwili vya Simba na Yanga. Tuliona Simba msimu uliopita wakilalamikia swala la jezi feki, Young Africans the same, mpaka afisa habari wa klabu hiyo Young Ali Shabani Kamwe walitoka hadharani na kuzungumzia swala la jezi feki. Hili limekuwa likidogodesha soko la jezi nchini. Jezi inauzwa 45,000 mpaka 50,000, lakini unakuta mtu anayo jezi yake anaiuza shilingi 5,000 mpaka shilingi 12,000. Tuwakumbushe kwamba hivi ndivyo vipato vya vilabu vyetu hivi vikubwa viwili vya Simba na Yanga, mapato ya kiwanjani na mapato ya jezi. Bakari Kasim, swala la mauzo ya jezi msimu uliopita kwa upande wa Young Africans hayakuwa mazuri, lakini wengi wakisema kuwa mashabiki wa Young Africans wamekuwa na kaliba ya kutonunua jezi. Baada ya kuitazama jezi hii, unaona mashabiki wa Yanga wakiendelea ule uvivu uvivu wao wa kutonunua jezi?
Jezi kuwa nzuri au mbaya pia inaweza ikachangia shabiki au mwanachama kwenda kununua, lakini kitu ambacho tukisema tuongee uhalisia kabisa, tunajuana vipato vyetu.
Ndio. Ndio.
Jezi imetoka unaambiwa ni 32,000 jezi moja, lakini kwa Mtanzania ambaye wa kipato cha kawaida inawezekana kwamba asiafodi kwa siku hiyo, itabidi ajichange wiki, mwezi au miezi miwili ili apate pesa kwenda kununulia jezi.
Ndio.
Kitu ambacho sisi tunapima kwenye siku za awali kwamba mwitikio upoje, kwamba sio kila mtu anaweza akanunua jezi kila anapotoka.
Ndio.
Wengine ni kwamba watu ambao inapaswa wavunje kibubu ili waweze kununua jezi. Na ukija kwa Yanga kumekuwa na huo uvivu kwamba ni wavivu kununua jezi. Nitakukumbusha kitu, ilifika kipindi mpaka Yanga ikaandaa kwamba ukichangia damu kuna muda kunapewa na jezi ya Yanga.
Napewa jezi msimu uliopita nilikuwepo.
Kuna muda kwaenda kwamba zinaandaliwa supu watu ili wanunue jezi. Kwa mpaka kwa zinaandaliwa some event ambazo ni nzuri ili kwamba kumfanya shabiki avutiwe kwenda kununua jezi.
Kununua jezi, ndio.
Sio kwamba ile shabiki kwamba mimi naenda kununua jezi kwa sababu naipenda Yanga. Kitu ambacho ukienda kwa mtani wa Simba, tukisema tuongee ule uhalisia, miongoni mwa vitu ambavyo wamekuwa hawajifikiri mara mbili, miongoni mwa vitu ambavyo wamekuwa hawajiulizi mara mbili inapofika swala la kununua jezi kwa ajili ya timu zao.
Ndio.
Nitakukumbusha Simba Day iliyopita zaidi ya 98% wengi walivaa jezi mpya.
Hakuna mtu ambaye alivaa jezi ya zamani, sababu ilikuwa ni mdhamini mpya ambaye alionekana, alikuwa anaonekana pale front pale mbele, na ukiangalia uwanja wote walipendeza na jezi mpya, kitu ambacho Yanga hatukioni kikitokea sana, kwa sababu wamekuwa hawana hiyo consistency ya mashabiki kwamba kuhakikisha kwamba kila jezi ya msimu uliopita wananunua. Achana na hao ambao tunaona mtandaoni hawa influencer, nazungumzia kwamba mashabiki kwenye ambao wapo kwenye ile tabaka la chini ya majority wengi, ni kwamba mimi nadhani kuna ile kwamba kujisacrifice kwa ajili ya timu ndio kitu ambacho wanakikosa, kwamba mtu anakuwa anaichungulia sana hela kwamba hii nikanunue jezi alafu nyumbani jiko haliwaki.
Wenye timu kwa ukubwa, maana influencer ukihesabu ni wachache, lakini sasa tunazungumzia wale umati.
Kwa kumekuwa na hizo some criteria ambazo zinafanya Young Africans kwa mashabiki wake waonekane ni wazito kwenda kununua jezi, na sio jezi tu.
Ndio.
Tulikuwa tunapiga kelele swala la mashabiki wa Yanga hata kwenda uwanjani, yaani ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wana hiyo kujivuta kwenye kuendea matukio yao kikamilifu.
Ndio. Bakari Kasim, hapo hapo kwenye swala la Young Africans kujivuta, ili mtu anunue jezi aingie kiwanjani, kipi kinachomshawishi kufanya hivyo vitu viwili?
Ila nunue jezi
Anunue jezi na aweze kuingia kiwanjani au kulipa viingilio vya kuingia uwanjani kama shabiki.
hapo nikizungumza bila kutolea maelezo ni vitu viwili tu.
Ndio.
Cha kwanza ni ubora, quality, alafu cha pili ni kwamba affordable price.
Cha kwanza. Cha pili kwenye sasa hiyo ni jezi. Timu kulipa viingilio kwa ajili ya kwenda kiwanjani.
Yaani shabiki kwamba aende uwanjani akitarajia kwamba timu yake itampa kile ambacho anakitaka, kwamba timu iwe inashinda tu mashabiki watakuja viwanjani.
Ndio.
Kuna kipindi tulisikia mashabiki wa Yanga wakasema kwamba kama timu itaendelea hivi inawezekana tusije uwanjani, nyakati ambazo walikuwa wanapitia nyakati ngumu za maisha yao, lakini kama timu inashinda mtajua kwamba ule ni mtoko, kwa sababu naenda kupata furaha.
Ndio.
Kwa hiyo timu ikipata matokeo mazuri, ikiwa na hiyo consistency ya ubora, hakuna kitu ambacho kitamzuia shabiki kwenda uwanjani na kiingilio kikiwa rafiki pia.
Kwa sasa Young Africans, je, hivyo vitu viwili hawanavyo hawana?
Vyote kwa pamoja wanavyo.
Kwa hiyo wafanyeje?
Wana huo ubora wa jezi, wana hiyo quality kwa matokeo uwanjani.
Ndio.
Nadhani sasa issue imebaki kwa shabiki mwenyewe.
Ndio.
Uongozi umefanya kwa nafasi yake. Shabiki, mchezaji wa 12 uwanjani, mtu ambaye Yanga ipo kwa ajili yako wewe, na wewe ndo bosi wa Yanga.
Ndio.
Maanake mchezaji bosi wake ni shabiki, anailipa kiingilio, ananunua jezi, ndo ambaye anaingiza income ambayo inaenda kulipa mishahara na uendeshaji wa timu.
Ndio.
Sasa uongozi ushafanya kwa upande wao, kilichobaki ni shabiki na wewe timize wajibu wako. Nenda kiwanjani, nunua jezi, isupport timu yako.
Bilioni alizozizungumzia baada ya bilioni za msimu uliopita zinapatikana kwa nyinyi mashabiki wa Young Africans. Uzi umetoka sasa, kaununue bana, unao uwaze kupendeza. Wanasema wengi ni mtoko kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi ambacho kitakuwa ni Agosti 9 katika uwanja wa Uhuru ulioko jijini Dar es Salaam. Yanga wamemaliza kila kitu. Bakari Kasim, ndio maana nilimuuliza swali langu la mwisho kwamba ili shabiki aweze kununua jezi na aweze kuingia kiwanjani anahitaji kitu gani? Akasema jezi iwe bora, alafu price iwe anaweza kuimudu, cha pili timu iwe na ubora. Young Africans timu wanayo, ubora wanao. Sasa nunueni jezi, acheni kulinganishwa mara Simba sio wanawazidi. Nyie mnafeli wapi? Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Bakari Kasim, nyuma ya kamera si mwingine ni Alpha. Tukutane panapo majaliwa.